Leo tunaondokea kwenye aya ya 19 kwenye sura yetu hii ya sita, Suratul An'am. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, qul ayu shay'in akbaru shahada, sema ewe Muhammad, ayu shay'in akbaru shahada, kitu gani kwenu kitakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi? Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah ni shahidi baina yangu na nyinyi. Kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, kwa sababu Allah mwenyewe ndo aliyemtuma, lakini watu wanamkataa. Sasa kaambiwa awaulize, kitu gani mbele yenu kitakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi utakaothibitisha ukweli wa ninachosema? Kwa sababu Taurati imemtabiri Muhammad, taarifa zake kwa urefu zimo kwenye kitabu cha Taurati, na Mayahudi wanasema wanaikubali Taurati, na Injili imemtabiri Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Injili ilitumwa kwa Banu Israili, lakini pia kwa urefu imezungumzwa taarifa ya huyu Khatamul Mursalin, mtume wa mwisho, ila bado wanamkataa. Sasa kama Taurati ni kitabu wanachokikubali, kimeletwa kwa wana wa Israeli, wanakipinga. Injili imeletwa kwa wana wa Israeli, wanaipinga. Kitu gani kitakuwa kwao kinawakinaisha kuwa ni ushahidi wa kuthibitisha utume wa huyu mtume? Sasa ni swali halitegemei kuwa lazima walijibu, na ndio maana Allah akauliza na akatoa jawabu mwenyewe, bimaana wakijibu wasijibu, qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu na nyinyi. Aliyenituma anashuhudia zaidi kuwa kanituma, hata kama nyinyi mtakataa kuwa nimetumwa. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kwa maana hiyo mimi ni mtume nimetumwa na nimepewa wahi kama walivyopewa wahi waliotangulia akina Musa na Isa. Wa uhiya ilayya, nimeshushiwa wahi, nimepewa kitabu. Hadha alquranu, kitabu changu mimi ni hii Qurani. Musa kapewa Taurat, Isa kapewa Injili, Daudi kapewa Zabur, mimi nimepewa hii Qurani. Liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwa mawaidha ya kitabu hichi nyinyi, wa man balagha, na mwingine yoyote katika uso wa ardhi itakayemfikia taarifa ya utume wangu. Nyinyi munahusika na mwingine yoyote juu ya ulimwengu, kwa sababu yeye Mtume Muhammad katumwa kwa ulimwengu mzima, tofauti na Musa na Isa ambao ni mitume kwa Banu Israili. Yeye Mtume Muhammad, Mola wake aliyemtuma kamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, au maneno mengine, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, nimekutuma uwe muonyaji kwa watu wa ulimwengu mzima, nimekutuma kwa watu wote duniani uwe ni mwenye kutoa bishara na indhari. A innakum latashhaduna, waulize tena, a innakum latashhaduna, hivyo nyinyi watu wa kitabu muna ushahidi, anna ma'allahi alihatan ukhra, unaothibitisha kwamba pamoja na Allah wako waungu wengine. Kwa nini mnapalilia au mnafagilia shirki na mnakataa tauhidi ambayo imetangazwa kwenye vitabu vyenu mnavyoviamini? Ainnakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi munashuhudia kuwa pamoja na Allah kuna waungu wengine? Na hili nalo ni swali Lakini wakijibu wasijibu, qul, jawabu yako wewe kwenye swali hili sema hivi, la ashhad, hata kama nyinyi mtashuhudia kuwa Mungu si mmoja, la ashhad, mimi sishuhudii hivyo, mimi najua Mungu ni mmoja tu. Qul la ashhad, waambie mimi sishuhudii kuwa kuna miungu mingi zaidi ya Allah. Qul innama huwa ilahun wahidun, waambie huyo Allah ni Mola mmoja tu anayestahiki kuabudiwa na viumbe wake ulimwenguni. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali kabisa na hivyo mnavyovishirikisha na Allah. Yani mimi sihusiki, sitachangia, sitashiriki kwenye shiriki zenu. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, ambao hawa wanaitwa ahlul kitabi kwa sababu wana kitabu wanachosema wamekiamini. Sasa kwa Wayahudi ambao wameletewa kitabu, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanaijua taarifa ya Muhammad na utume wake kama wanavyowajua watoto wao. Hakuna mtu asiyejua wanawe. Kwa hiyo Wayahudi kama wanavyowajua watoto wao, wanamtambua Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, wanamtambua vizuri. Alladhina khasiru anfusahum, lakini wale ambao wamezitia nafsi zao katika hasara, fahum la yu'minun, wakawa hawaamini kile wanachoambiwa. Kutokuamini kwao ni hasara dhidi ya nafsi zao wenyewe. Kwa tunaondokea hapo aya ya 19. Munasaba wa aya tulizosoma kuanzia ya kwanza mpaka ya 18 na aya tunazoondokea nazo kuanzia hii ya 19. Lamma afadha jalla dhikruhu, baada ya kututajia, kutusomea, kutiririsha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye jina lake limetukuka, fi iqamati dalaila wal barahin, ametusomea aya au ametushushia aya zinazosimamisha hoja na dalili, ala kudratihi, zinazoonyesha uwezo wake alionao. Aya zilizopita zinakitisha katika nyoyo za wenye kuzingatia hoja na dalili zinazothibitisha Allah ni muweza, ni mmoja na ni mwenye uwezo mkubwa. Wa wahdaniyatihi, pia aya hizo zinathibitisha kwamba Allah ni mmoja peke yake, hana wenziwe, hana wasaidizi. Min awwali surati alkarima, aya hizo zilizothibitisha uwezo wa Allah na upweke wake ni kuanzia mwanzo wa sura hii tukufu mpaka hapo tulipoishia. Dhakara huna, kuanzia hapa aya 19 Allah anataja shahadatahu ta'ala, anataja ushahidi wake Allah mtukufu ala sidqi nubuwati Muhammadin alayhi salam, ushahidi wake Allah unaoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad, kwamba Muhammad ni mtume kweli. Thumma dhakara, alafu baada ya hapo Allah akataja mawqifa aljahidina lilqurani almukadhibina lilwahyi. Aya zinazofuata zikataja nafasi ya wenye kukadhibisha, wenye kupinga Qur'ani na wanaokadhibisha wahi. Wa hasratihim shadida yauma alqiyama, aya zinatuambia siku ya Kiyama watu wanaoikanusha Qur'ani leo watakuja kuwa na masikitiko makubwa. Wao wenyewe watasikitikia nafsi zao, watajuta walichokifanya, lakini wanakuja kujuta mahala ambapo majuto hayasaidii kitu. Mmoja katika wanawachuoni amesema, annasu niyamu, watu kwenye uhai huu wa dunia kama wako usingizini vile. Yani ndo sisi kwenye maisha tulionayo sasa hivi, kama tumelala tuko usingizini.
Yote tunayoambiwa tunaona kama ndoto hivi. Fa idha matu intabahu, lakini wakifa, watu wakifa, yani sisi tukikutwa na mauti, pale kuanzia kwenye mauti ndo tunatanabai. Yale tuliokuwa tunayadharau hatuyaamini vyema, wakati wa kufa imani inapanda ya hali ya juu, yote unayakubali pale. Wa idha ntabahu, na wakati watu wanapotanabahi wakauona ukweli, nadimu, wanajuta. Kuanzia pale wanajuta, kwa nini nikaishi maisha yale? Kwa nini nisifanye jambo fulani na uwezo wa kulifanya nilikuwa nao? Kwa nini nikapoteza wakati? Watajuta watu wote. Lakini wa idha nadimu, wanapojuta, la yanfau nadam, majuto yanakuwa hayana manufaa tena. Juta sasa hivi ungali hai, ufahamu nafasi yako na uitendee haki, unufaike na haya maisha yako ya sasa kwenye manufaa ya maisha yajayo. Kama hukuamka hapa, basi wewe huwezi kupata manufaa tena mahala popote. Maana kama toba baada ya kukosea, umeambiwa utubie sasa hivi ukiwa uhai, na yale mambo unayoyafanya katika makosa uwe uwezo wa kuyafanya unao, uache kwa kumwogopa Allah. Toba yako inakubaliwa na utasamehewa. Lakini unatenda makosa yako mpaka mauti yanakuchukua, unakuja kutubia wakati wa kufa, wakati ule hapazingatiwi tena jambo. Kwa hiyo ni msemo ambao una maana inayohakikika, maana ya uhakika. Annasu niyamun, watu sasa hivi kama wamelala wako usingizini. Fa idha matu ntabahu, pale wanapokufa ndo wanatanabahi, yakiwakumba mauti. Wa idha ntabahu nadimu, wakitanabahi kinachozaliwa pale ni majuto kwa yale walioyaharibu. Wanasema ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin, majuto yaliyoje kwangu kwa kile ambacho nimekifanya chini ya kiwango upande wa ibada za kumwabudu Mola wangu. Na muda wote nilioishi duniani mimi nilikuwa ninafanyia kejeli mwongozo wa Mola wangu. Sasa majuto hayo hayakusaidii, hata ukawa mwerevu wa mistari ukatoa mashairi mazuri, maneno ya kuomba toba, wakati huo hayasikilizwi tena. Kwa hiyo anakuja kujuta mtu mahala ambapo majuto hayawezi kumsaidia tena.